63 ambayo iliwasilishwa bungeni leo na waziri wa fedha Ukur Yatani ilipokewa kwa maoni tofauti tofauti miongoni mwa viongozi waliochaguliwa, huku kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya akimsifu sana Ukur Yatani kunradhi, kwa kudumisha usawa kati ya ufufuzi wa kiuchumi na kimipango ya kijamii. Baadhi ya wabunge walimkosoa waziri huyo wa fedha kwa kuwasilisha bajeti yenye fursa chache kwa vijana. Haya ni baadhi ya maoni tu ya viongozi hao.
There are some things that need to be finished and finalized before he can hand over power, and especially the Agenda 4 items, and which have received some funding. So it's quite a tight thing, but by and large, I'm happy with the way the Treasury has managed to, and CS Yatani has managed to balance the various competing forces.
Kitu muhimu mimi nikiwa mbunge wa Jomvu ambao kimenifurahisha ni ile kuongeza pesa zaidi kwa vijana kazi mtaani, ambapo vijana kazi mtaani ni kazi 10,000 ambazo zitaweza kunufaisha vijana wetu hapa nchini.
90% of the young people in Matungu depend on boda boda or motorbike for their incomes. So if it actually increases in terms of the purchasing price and the taxes has increased, then actually we are disadvantaging very many youth who otherwise have gotten employment through that kind of system where they buy a motorbike and use the motorbike for transport system.
But I've listened keenly to what the minister has to say about the budget, and of course there are many areas of concern. And as a country, there are some things he's pointed out which I think will make a difference. There are things we are not comfortable with, and most of those that we are not comfortable with, we'll be able to address them through the finance bill, which is coming in next week in Parliament, because that's where we get to know how he's planning to raise the kind of money he's planning to raise.